People.
Na kwa sasa basi tupate taarifa zaidi ambazo tumeweza kuzipokea kutoka maeneo mbalimbali na mwanahabari mwenzangu Catherine Imuraget.
Kongamano la makanisa ya Afrika limetaka kurejelewa kwa mafunzo yanayoathiri na kupotosha Wakristo. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, viongozi hao wamesisitiza pana haja ya kila Mkristo kumakinika na muktadha wa Biblia.
In order to look at those teachings and theologies in the different churches in Africa which are misleading people or disruptive and destructive.
Uzinduzi wa tatu wa kongamano la kemia barani Afrika umehitimishwa hapa jijini Nairobi. Hafla hii ikiadhimisha miaka 16 ya mafanikio yao katika nyanja ya kemia.
I'm hoping that this meeting will maybe take a more bolder resolution and set a purpose for the PACN.
Kundi moja la kijamii eneo la Bisil Kajiado linalofahamika kama Nabur Amogesen limeanzisha mradi wa kuwasaidia mayatima na wale wasiojiweza ili kuwafadhili kielimu.
Kulingana na ushauri wa wale wanakabu ambao wako pale, watakuwa wanaweza wakatuletea kile kitu ambacho ndio muhimu kufanyika pale.
Kwingineko, mkurugenzi wa kampuni ya Harriet Botanicals Harriet Chebet Ngok anasema wadau wa biashara ya dawa asili wamepiga hatua kubwa kwa kushirikiana na wafanyabiashara wengine wadogo na wakati ili kukuza mtandao na mazingira wezeshi ya kuongeza uwezo wa kufanya biashara.
It is very hands-on. There you have the practitioner and you have the community right there living with the practitioner so that they both trust each other and create an environment for healing.
And moringa helps you in the body in such that it has so many vitamins that it is going to help your body in fighting diseases.
Catherine Imuraget, KTN News.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi bila